Kuwa tapeli wa huba. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu ili napoweza kuupload makala mbalimbali uweze wa kwanza kutizama. Kuna wakati katika mkondo wa penzi unatakiwa uvae kofia ya utapeli ndio uweze kunogesha pendo itakavyo. Utapeli wa huba hauna tatizo penzi. Hapa nikiwa na maana, jifunze kumsifia mwenzio hata kama kiuhalisia hana sifa hizo. Toa sifa za msisimuo mbele yake hata kama sifa hizo hana. Mie nikiwa kama mwanaume nafahamu fika kuwa ugonjwa wa mwanamke yote duniani ni sifa. Mwanamke anapenda kusifiwa na kudekezwa. Kama unataka hasa uwe hodari wa penzi mbele ya jicho la mwanamke, msifie kisha mdekeze. Hakuna haja ya kumroga ukimfanyia hayo. Silka ya mwanamke ni kujiona mzuri kuliko mwanamke mwenzio yoyote, hata kama atajiona uzuri huo hana kiuhalisia. Sasa ukimchombeza kwa maneno matamu ya kumpumbaza na viubuyubuyu vya Unguja vile vya kuchafua ulimi, mke hujihisi yupo kwenye bustani ya pendo yenye matunda ya huba. Usingie moyo wa mke kwa maneno timilifu yenye nguvu ya pendo na dhamira ya kweli. Vua hasira zako nje ya mlango wako, ukiingia ndani jitahidi kuwa mfalme na umwache malkia wako akufanyie kila zuri na tamu ambalo litakufanya uwe salama moyoni mwako na moyoni mwake. Sio kweli kuwa mwanamke wote wanataka wanaume wenye hela. Hapana, kuna wanawake wanataka wanaume wenye mapenzi ya dhati na upendo wa kweli. Asante kwa kusikiliza. Basi usisahau kusubscribe.